Mivutano ya kisiasa na kijeshi inayoendelea huko eneo la Mashariki ya Kati imeingia katika hatua mpya baada ya Iran kutoa kauli kali dhidi ya Marekani na Israel huku ikiweka masharti mazito kwa uwezekano wa kusitisha mapigano. Kauli hizo zinakuja wakati ambapo dunia ikiendelea kufuatilia kwa karibu mgogoro huo unaoweza kuwa na athari kubwa kwa usalama wa kimataifa pamoja na uchumi wa dunia. Katika taarifa yake ya kwanza tangu kuzidi kwa mvutano huo, kiongozi mkuu mpya wa Iran Mojtaba Khamenei amesema wazi kwamba njia muhimu ya bahari ya Hormuz maarufu kama Strait of Hormuz itaendelea kufungwa kama sehemu ya mkakati wa kuishinikiza Marekani. Kwa mujibu wa kauli hiyo, Iran haitafungua njia hiyo muhimu ya usafirishaji wa mafuta hadi pale itakapohakikisha kuwa maslahi yake ya kitaifa yanaheshimiwa. Strait of Hormuz ni mojawapo ya njia muhimu zaidi duniani kwa usafirishaji wa mafuta ambapo sehemu kubwa ya mafuta yanayosafirishwa kimataifa hupitia katika eneo hilo. Hatua ya kufungwa kwa njia hiyo imeongeza wasiwasi mkubwa katika masoko ya nishati duniani huku wachambuzi wa uchumi wakionya kwamba hatua hiyo inaweza kusababisha kupanda kwa bei ya mafuta kwa kiwango kikubwa ikiwa hali itaendelea kuwa hivyo kwa muda mrefu. Mbali na suala hilo la Strait of Hormuz, Iran pia imetoa masharti makali kwa Marekani na washirika wake. Mojtaba Khamenei amesisitiza kwamba vituo vyote vya kijeshi vya Marekani katika eneo hilo la Mashariki ya Kati vinapaswa kufungwa mara moja. Kwa mujibu wa kauli hiyo, ikiwa vituo hivyo vitaendelea kufanya kazi, vitakuwa malengo halali ya mashambulizi ya kijeshi kutoka kwa vikosi vya Iran. Kauli hii imezua taharuki katika nchi nyingi za eneo hilo ambazo zinahifadhi vituo vya kijeshi vya Marekani huku wachambuzi wakionya kwamba hatua yoyote ya kijeshi dhidi ya vituo hivyo inaweza kusababisha vita kubwa zaidi katika eneo lote la Mashariki ya Kati. Wakati huo huo, serikali ya Tehran imetangaza masharti yake kwa uwezekano wa kusitisha mapigano kati yake Marekani pamoja na Israel. Kwa mujibu wa maafisa wa Iran, makubaliano yoyote ya kusitisha vita lazima yahusishwe mambo matatu muhimu. Kwanza, Iran inataka kutambuliwa kwa kile inachokiita haki zake halali za kitaifa, hasa katika masuala ya usalama na maendeleo ya teknolojia yake, teknolojia ya kijeshi na nyuklia. Pili, Iran inadai kulipwa fidia kwa uharibifu uliosababishwa na mashambulizi ambayo imeyaita kuwa ya kinyume cha sheria dhidi ya miundombinu yake ya kitaifa. Na tatu na mwisho, Tehran inataka kuwepo kwa dhamana za kimataifa zitakazohakikisha kwamba mashambulizi kama hayo hayatatokea tena katika siku zijazo. Masharti haya yanaonekana kuwa magumu kutekelezwa kwa haraka, jambo linaloonyesha kwamba mazungumzo ya kusitisha vita yanaweza kuchukua muda mrefu kabla ya kufikia makubaliano. Katika hatua nyingine inayoongeza mvutano, waziri wa mambo ya nje wa taifa la Iran Abbas Araghchi amelaani vikali kile alichokiita shambulio la kivita dhidi ya taasisi za kifedha za Iran. Kwa mujibu wa Araghchi, moja ya matawi ya benki kongwe zaidi nchini Iran yameshambuliwa wakati wafanyakazi walipokuwa kazini wakifanya maandalizi ya kifedha kwa ajili ya sikukuu ya mwaka mpya wa Iran. Amesema shambulio hilo limelenga miundombinu ya kiraia na kwamba wafanyakazi wengi wamekuwa ndani ya jengo hilo wakati tukio hilo lilipokuwa likitokea. Katika kauli yake, Araghchi amesema kwamba mashambulizi hayo yanaweza kuchukuliwa kama uharibifu ama uhalifu wa kivita na kwamba vikosi vya kijeshi vya Iran vitachukua hatua za kulipiza kisasi dhidi ya wahusika. Kauli hiyo imeongeza zaidi mvutano katika mgogoro huo ambao sasa unaonekana kupanuka kutoka mashambulizi ya kijeshi ambayo yalikuwa ya kawaida Hadi sasa kufikia katika mifumo ya kifedha. Ripoti za hivi karibuni zinaonyesha kwamba mashambulizi yaliyofanywa usiku uliopita yamelenga taasisi za kifedha nchini Iran zikiwemo benki kadhaa muhimu katika mifumo ya uchumi wa taifa hilo. Baadhi ya mashambulizi hayo, Iran imetoa onyo kali kwa raia pamoja na mataifa ya eneo hilo. Serikali ya Tehran imewataka watu wote kukaa angalau umbali wa kilomita 1 kutoka majengo ya benki na vituo vya kifedha vinavyohusishwa na Marekani au Israel katika eneo lote la Mashariki ya Kati. Onyo hilo linaonekana kuwa ishara kwamba Iran inaweza kulenga taasisi hizo kama sehemu ya mashambulizi ya kulipiza kisasi. Wachambuzi wa masuala ya kimataifa wanasema hatua hiyo inaonyesha kuwa vita hii sasa inaingia katika hatua mpya na mbaya zaidi inayohusisha vita vya kiuchumi na kifedha, jambo ambalo linaweza kuwa na athari kubwa kwa mfumo wa kifedha wa kimataifa. Iwapo mashambulizi dhidi ya taasisi za kifedha yataendelea, kuna hofu kubwa kwamba masoko ya kifedha katika eneo la Mashariki ya Kati yanaweza kukumbwa na msukosuko mkubwa. Hali hii pia inaweza kuathiri biashara za kimataifa pamoja na uwezekano katika eneo hilo la Mashariki ya Kati. Kwa sasa jumuiya ya kimataifa inaendelea kutoa wito wa utulivu na mazungumzo ya kidiplomasia ili kuzuia mgogoro huo usigeuke kuwa vita kubwa zaidi. Mashirika ya kimataifa pamoja na mataifa kadhaa yenye ushawishi duniani yameanza juhudi za kutafuta njia za kupunguza mvutano huo kati ya Iran, Marekani na Israel. Hata hivyo, kauli kali kutoka pande zote zinaonyesha kwamba hali bado ni ngumu na hakuna dalili za haraka za kupungua ama kupunguza mvutano huo ama kupungua kwa mvutano huo. Kauli kali kutoka pande zote zinaonyesha kwamba hali bado ni ngumu na hakuna dalili za haraka za kupungua kwa mvutano huo. Kadiri mgogoro huo unavyoendelea, dunia inaendelea kufuatilia kwa karibu hatua zitakazochukuliwa na mataifa yenye nguvu kubwa katika siasa na usalama wa kimataifa. Mustakabali wa usalama wa eneo la Mashariki ya Kati pamoja na athari zake kwa uchumi wa dunia sasa unategemea kwa kiasi kikubwa maamuzi ya kisiasa yatakayochukuliwa katika siku zijazo. Hii ndio imekuwa habari ambayo tumekuwa nayo muda huu katika meza yetu ya habari, nasi tumeiandaa na tunaisogeza kwako mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, ili kusudi uweze kupata kujua na kufahamu ni kipi ambacho kinaendelea kwa sasa huko Mashariki ya Kati. Tumekupitisha katika taharuki mpya ya vita ambapo Irani imetoa masharti makali kwa Marekani na Israel kuhusu Strait of Hormuz, ambapo Strait of Hormuz inasalia kuwa imefungwa. Kuhusiana na habari hii, wewe ni upi mtazamo wako na ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment, lakini pia hakikisha kwamba unatufuata kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram, Facebook, Twitter, TikTok pamoja na mitandao mingine yote kwa jina moja tu la Habari Kiganjani.